Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuweka. Ni kwambie tu kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusu Edgar mara baada ya kuweza kutupwa na baada ya kuweza kukamatwa ama kutekwa na watu wasiojulikana, baada ya hapo kutelekezwa katika hifadhi ya kule Katavi. Sasa basi, taarifa ni kwamba Sativa yuko njiani kuelekea Dar kwa ambulance, atafikishwa hospitali moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zimetoka kwa Martin mara baada ya kuweza kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na namna ambavyo hali ya Edgar au Sativa inavyozidi kuendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Mtazame hapa Martin akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea muda huu kupitia kwa Sativa.
Edgar Edison Mwakabela. Kwa ratiba tuliyokuwa nayo ni kwamba alikuwa safiri kwa ndege ya Air Tanzania tangu juzi kutoka Katavi, lakini tulipata changamoto kidogo kwa sababu ile ndege ilikuwa ishafanywa booking imejaa ya kutoka Katavi kupitia Tabora mpaka Dar es Salaam. Tukafanya utaratibu mwingine wa option ya pili kutafuta ndege ya kutoka aidha kutoka Mbeya au kutoka eneo la karibu zaidi Mwanza au Dodoma. Pia maeneo yote ndege ikaonekana imejaa, lakini tukapata wasamaria wema wakatusaidia kupata ndege zile ambazo zinasafisha wagonjwa wanaita air ambulance. Lakini ile air ambulance ilikuwa ifike Dodoma, I mean Katavi siku ya jana mapema, lakini kwa sababu ilipata changamoto ikapata mgonjwa mwingine ambao wa dharura kupelekwa South Africa. Ile ndege ikapeleka mtu South Africa. Kwa hiyo tukashauriana kwa pamoja, kwa sababu mgonjwa anaendelea kupata shida akiwa Katavi. Hospitali ya rufaa ikatupa rufaa kutoka Katavi kumleta mgonjwa, kumsogeza karibu Dodoma, ili ndege ikitoka South Africa imkute mgonjwa amefika Dodoma, imchukue Dodoma kumleta Dar es Salaam. Sasa mgonjwa akawa amesogea kutoka Katavi mpaka amefika Dodoma mida ya saa 7 mchana. Ile ndege tumepata captain, tumeongea naye mchana, taarifa ikapatikana kwamba ime delay kwa masaa 5 kutoka South Africa ilipopeleka mgonjwa jana usiku kurudi hapa. Kwa hiyo wakasema kwamba tunaweza kuisubiri kwa masaa 5 yajayo ambayo itafika Dodoma mida ya saa 2 usiku mpaka saa 3. Na ukizingatia hali ya mgonjwa wetu ambaye amekaa kwa siku tatu sasa akipata matibabu ya awali kule hospitali ya rufaa, kuanzia hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mlele mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa matabibu wakasema ni vizuri zaidi akapata referral kwenda hospitali kubwa zaidi, kwa sababu kama mlivyopata taarifa za awali ile risasi ilipita kushoto ikaingia kwenye taya, imemchana taya, imempasua mara mbili. Kwa hiyo ameumia upande wa taya na amevimba. Sasa kwa kutokana na taarifa hiyo ya ndege ya air ambulance kuchelewa kufika, kwamba itafika saa 2:30 usiku au saa 3 usiku, tukakubaliana na familia ya Edgar kwamba ni vizuri sana hiyo ambulance ambayo imemtoa Katavi mpaka Dodoma ikisubiri hiyo ndege kufika, tukisubiri mpaka usiku na mgonjwa tunaye pale, itakuwa sio sawa, na mgonjwa anapata maumivu ingawa anapata matibabu kwa kwenye ambulance. Ndugu na wa mgonjwa wakakubali na pamoja kwamba hiyo ambulance iondoke na mgonjwa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo muda ambao sio mrefu, kwa almost saa moja iliyopita, ambulance ile ambayo imembeba Sativa ishaondoka tayari kutoka Dodoma inakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kufika saa 2 usiku au saa 3, majira ya saa 2:30 saa 3 usiku itakuwa imefika Dar es Salaam na mgonjwa atakuwa amefika, atapelekwa hospitali moja kwa moja. Hiyo ni taarifa fupi sana na ilibidi nifike hapa kuwajulisha ndugu zangu hapa ambao tulikuwa tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutakuwa hapa. Ile ndege itafika saa 9 jioni, I mean saa 9 alasiri ikiwa na mgonjwa wetu, tumpokee tumpeleke hospitali kwa upendo wetu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika na upendo ni mkubwa sana, na Sativa anawashukuru sana. Tumemjulisha yote haya. Hali yake sio mbaya sana, lakini sio imara pia na sio mbaya sana. Anaweza kuongea na anawasalimia sana. Ni hayo kwa ufupi sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.